Irene Wilbard Kiria, ni mbunifu kutoka Chuo cha Kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere, na mradi wangu unajulikana kwamba kama Livestock Keeping and Security. Lengo la mradi huu ni kuzuia wizi wa kuku pale ambapo muhusika anapokuwa hayupo karibu na banda lake au katika nyakati za usiku. Na kilichonipelekea kufanya mradi huu ni kuona changamoto nyingi sana za wizi pale ambapo muhusika anapokuwa hayupo kwa upande wa usiku katika ulinzi wa nyumba yako. Na hiyo changamoto ndio ilionipelekea mimi kubuni mradi huu kama unavyoona hapa, ambao huu mradi wangu huu nimeweka sensa ambayo inatumika kusense vibration yoyote ambayo inatokea katika banda pale ambapo mwizi anapojaribu kukata dirisha au kutumia nyenzo ya sehemu ya kuingizia hewa kuiba mifugo, inakuwa inapiga alarm, pia hapo hapo inakuwa inamwashia taa. Lakini hiyo taa inatumika katika wakati wa usiku kwa sababu hii taa inatumika kuonyesha kwamba kuna flow ya umeme ambayo inapita katika dirisha langu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mwizi akiwa anajaribu kuiba kwa nguvu au kutokujali ile alarm, itakuwa inamrusha, na pia muhusika hapo hapo atapata message katika simu yake, na pia itampigia simu kumtahadharisha au kumweka tayari kwa kitu ambacho kinaendelea nje au sehemu ya banda lake.
Naitwa Sadiki Mashika Godfrey, ni natokea chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere campus ya Kivukoni. Nimekuja na mfumo wangu huu hapa au system yangu hii ambayo inaitwa Blood Pressure Monitoring System. Huu mfumo upo kwa ajili ya kupima pressure ya mtu, yani kwa maana mapigo ya moyo ya juu au mapigo ya moyo ya chini. Hii system yangu itakuwa inampa taarifa mgonjwa mapema ili aweze kuchukua tahadhari kulingana aidha alivyoambiwa na daktari au pressure yake ikiwa juu ameambiwa atumie vitu gani ili kufanyaje kupunguza hiyo pressure yake kuwa juu au kuwa chini. Kwa hiyo hii system yangu nimeibuni itakuwa inahusisha watu wawili. Cha kwanza itakuwa inamuhusisha yule mgonjwa mwenyewe ambaye amevaa hii saa ambayo inapima hiyo pressure, lakini pia mtu wa pili itakuwa ni mtu wake wa karibu, kwa maana kwamba hii saa atakayeivaa ambaye ni mgonjwa, ikiwa imemeza pressure ikagundua kwamba pressure ya mtu hiyo pressure ya huyo mtu ambaye amevaa hicho kifaa ni ipo juu au ipo chini, itamtumia message, maanake ni kwamba inampa taarifa, si ndio, ili aweze kuchukua tahadhari. Lakini pia itampa taarifa pia huyo mtu wake wa karibu. Huyo mtu wa karibu atapata hiyo message ili aweze kumsaidia ndugu yake ambaye ni mgonjwa nini wa pressure. Kwa hiyo hiyo message ambayo itaenda kwa ndugu yake au mtu wake wa karibu itakuwa na Google Map au location ya inaonyesha sehemu gani ambapo huyo mgonjwa yupo, hiyo ili iwe ni rahisi kwake kumpata na kuweza kumsaidia.
Naitwa Jonas Edward Katiali, ni mbunifu kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ni mwanafunzi ninayechukua masomo ya TEHAMA. Nimebuni mfumo ambao utamwezesha mkulima kumwagilia shamba lake hata kama yeye mwenyewe hayupo shambani. Mfumo huu unakuwa unajiongoza wenyewe shambani. Ikifika wakati shamba linahitaji kumwagiliwa, basi mkulima anaweza akauacha huu mfumo shambani na yeye akaendelea na majukumu yake kama kawaida, na mfumo huu utakuwa unamwezesha kumwagilia shamba lake kwa kadri inavyopima udongo unapokuwa mkavu, basi pampu yenyewe itawaka, itaanza kumwagilia shamba, na wakati huo huo utamtumia taarifa muhusika ikimjulisha kwamba shamba lake linamwagiliwa, na haijalishi ni umbali wa kiasi gani kati ya shamba na muhusika mwenyewe ambaye mwenye shamba hilo. Na ikishafika kipindi shamba limemwagiliwa vya kutosha, limeshaloana vya kutosha, pampu yenyewe itajizima, itaacha kumwagilia, kuwa anapokea tena taarifa nyingine. Hapa inapima, imepima udongo ni mbichi, imeweka taa nyekundu, taa nyekundu imezima na maji hayatoki kama hayatoki. Lakini ikishapima udongo ni mkavu, maji yataanza kutoka kama hivi, maji yataanza kutoka, na wakati huo huo SMS muhusika atakuwa anapokea kama hivi, ikimjulisha mota imewaka, shamba limemwagiliwa kama hivi, SMS imewaka, shamba limemwagiliwa.
Kama hii mota imewaka, shamba limemwagiliwa, ni irrigation system ndio imenitumia SMS. Na ikafika kipindi shamba tayari limeshamwagiliwa, limeshakuwa bichi kiasi ambacho kulingana na mazao husika, basi yenyewe pampu itajizima kama hivyo, na vile vile itatuma tena taarifa ikijulisha mota imezima, shamba tayari limeshaloa, mota imezima, shamba tayari limeshaloa. Kwa ni mfumo ambao utamwezesha mkulima kwenda yake mengine.
Nimekuja na mfumo wa maji ama mita ya malipo kabla. Hii ni mita ambayo inakuwezesha kwanza kutumia kununua alafu unakuja unatumia. Hii mita haina tofauti kabisa na zile mita za luku. Mita za luku huwa tunanunua umeme alafu tunakuja tunatumia. Kabisa na hii tunanunua, tunatakiwa tutumie maji alafu tuje tununue maji alafu tutumie. Huwa kuna changamoto ya kuwa mifumo iliyopo sasa hivi inawaruhusu watumiaji kutumia alafu wanakuja wanalipia. Ni mifumo ambayo kwa namna moja pande zote mbili kuna changamoto. Kwa mfano, changamoto ambayo ipo kwa watumiaji huwa kuna ile kawaida ya kulimbikiza bili. Yaani wanakuja wanasoma kwenye mita yao, wanaambia lipa 200,000 au lipa 150,000, lakini mtumiaji kwa muda anakuta hana hela. Kwa hiyo inatakiwa ile bili ilimbikizwe mpaka mwezi unaokuja. Hiyo ni changamoto kwa wakusanyaji kwa mamlaka husika. Lakini pia changamoto ya pili kwa wanasoma bili. Wanakuja wanasoma bili, wanamwambia mteja labda lipia 80,000, lakini mteja akilinganisha matumizi yake ya maji na kile anachoambiwa alipie, kwa hiyo kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo tunakuja na mradi ambao mteja siku anaamka yuko vizuri, labda shilingi 10,000, ananunua maji yake shilingi 10,000 anatumia. Siku ameamka vibaya, ana 500, ana 1,000, ananunua maji 1,000 anatumia. Hela yake kisha maji yanakaa. Kwa hivyo ndivyo mfumo unavyofanya kazi. Na tunaweza tukaona hapa jinsi lengo tufikie hatua ambayo tutaweza kununua maji kwenye simu, kununua Tigo Pesa, M-Pesa, lakini kwa sasa hivi tulipofikia tuna kama demo ambayo tuna create token tukiashumu tayari tushainunua. Ile token tukiitumia kwenye mita yetu inakuwa inaruhusu maji pale kutoka. Kwa hiyo kama nimeweka nyota 1 leri hapa, tafsiri yake nataka kununua maji lita 1. Yaani namba yote nitakaye katikati ya nyota 1 ya reli ya tafsiri ya idadi ya lita ambayo nimefanyaje nanunua. Kwa mfano, naweza nikaweka nyota 1 reli. Nikituma kama hivi. Hapa natuma kwenye mita yangu kule. Wakati kule sasa hivi kwenye mita yangu nimeshapokea na kule maji imepokea imetoka. Lakini pia ikishapokea hapa kwenye system yangu inakuonyesha idadi ya maji yanavyoendelea kutumika. Yanatumia ile lita 1, ikishatumia lita 1 inakata. Na tunaamini sio lazima ukinunua maji yako utumie muda ule ule mpaka yaishe. Unaweza hata ukakata, ukazima ukaendelea shughuli zako. Na hapa pia inasimama kwa kaunti ya idadi ya maji ambayo umefanyaje? Umenunua. Kama hapa sasa maji ambayo nilinunua maji lita 1 nimetumia 0.15. Kwa hata baadaye nikija nikiendelea kufungua, naendelea kutumia maji yangu na huku bado naendelea kuhesabu. Mpaka itakapofika moja ile lita 1, itakapofika moja itakata. Kwa hiyo itakulazimu ununue tena maji. Maji yako hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo ikishafika moja hapo hii haiingizi shilingi.
Kwa hiyo hii sio kwamba unaingiza shilingi.
Hii unanunua kwenye simu inatumia tu kwenye mita yako.
Kwa hiyo lita moja kwa mfano ngapi kwa mfano hapo?
Sasa huko ndo wale mwanzo nilikwambia hatujaweza kumiliki moja kwa moja kununua kwenye pesa kwa sababu process zimekuwa ni nyingi. Tusajili nani tuisajili, tuwasiliana na watu wa mamlaka ya maji, tuwasiliana na watu wa mitandao ya simu. Kwa hiyo tukishafika huko kote ndio tutajua sasa lita 1 natakiwa tununue kwa bei gani, ili tuwezeshe kama unanunua lita 100 au kama unanunua lita 200 unanunua maji yako ingiza.
Hiyo taarifa uliyotuma imekuja imeenda wapi na wapi? Yaani imeenda kwenye grupu au?
Mimi system mimi ile ni token nimeinunua. Token nikishatuma inakuja kwenye mita yangu. Mita hii ndo tanki lenyewe. Tunawashumu hii ndo DAWASA au DAWASA. DAWASA. Tunawashumu hii ndo DAWASA. Au hii ndo mamlaka ya maji, wasambazaji wa maji. Hii ni mita ambayo tayari mteja anayo. Hii mita ambayo mteja yuko nyumbani kwake. Kwa kishanunua ile token anaitumia kwenye